Rudi nikakutana na ule nyoka sasa yuko pale, naona anaangalia, anageuka huku, anageuka huku, anageuka huku, anageuza kichwa anaangalia huku. Mwisho wa siku ikatokea sauti ikasema, "Ha, we kijana, imekuwa safi sana. Sasa hapa umeingia penyewe.
Mhm.
Umekimbia matatizo, ila matatizo bado uko nayo.
Okay.
Sasa inatakiwa ukubaliane na ya kwetu.
Eh.
Utakapokubaliana na ya kwetu, basi wewe utakuwa ni mtu safi na matatizo hutaweza kukutana nayo tena. Upo tayari?" Ni sauti sasa, mimi nageuka geuka naangalia sauti inatokea wapi? Wakati huo nyoka na yeye naye yuko pale tu, yani kugeuza geuza tu shingo.
Eh.
Nikakaa pale nikasema, maskini, sasa nikubaliane na yapi?
Eh.
Umeona, nikubaliane na yapi?
Mhm.
Basi mimi nikamwambia nilichosema, nikasema mimi siwezi nikubaliana na kitu ambacho mimi sijui nataka kufanya nini.
Mhm.
Kama mnataka nikubaliane na hicho kitu, nijue kwamba nataka kufanya nini ndio nikubali. Sio nikubali tu nataka kufanya kitu nisichokijua.
Ndio.
Mnionyeshe hicho kitu ambacho mnataka mimi nifanye ili niweze kukubali.
Ndio.
Jamaa akacheka, unataka kujua bwana mdogo?
Mm.
Utajua tu. Panda pikipiki uondoke.
Okay.
Sio na hofu yoyote, tutakuja kwa muda wetu.
Okay.
Basi na kupanda ile pikipiki, yule nyoka akajivuta, akaja akaweka kile kichwa kwenye steering pale.
Mm.
Ile sauti ikatokea, wewe panda, usiogope.
Okay.
Basi mimi nikapanda, nikategwa, yule nyoka yuko pale pale.
Mm.
Basi nilipowasha tu, yani nilipogusa tu self, basi yule nyoka akapotea pale.
Mm.
Kawasha, nikawa nimeondoka. Basi nikawa nimefika zangu nyumbani. Basi nilipofikia kwa msela, nikaenda nikamweleza mwanangu, leo huko kazi ilikuwa sio kazi baba yake.
Okay.
Basi ile kazi sio kazi sasa. Kazi sio kazi.
Yeah.
Kwa nini? Akanambiaje? Baada ya kufika nyumbani kwa yule dogo niko ambako nilifikia.
Mm.
Basi nikamwambia, mwanangu we, leo kazi huko ilikuwa kazi ya moto kinoma yani.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia kuna mishe imetokea mtoni huko.
Mm.
Yaani nimeenda yule mama mboga anamletea samaki hapa center, amenipatia mzigo, lakini mzigo wa leo umekuwa ni mzigo wa maajabu kinoma yani. Ananiambia kwa nini?
Yeah.
Ananiambia unajua wakati napakiwa mzigo yule mama alikuwa anahesabu samaki zake anaweka mle nini fresh, na amehesabu nimeona fresh kama kawaida.
Mm.
Hakuna kukuwa na mawengi yoyote, na nimefunga mzigo, mimi nimefunga mzigo, nimetembea njiani fresh, sijakutana na mazogo yoyote wala nini.
Eh.
Lakini baada ya kufika pale mwamba kufungua mzigo, zile samaki zilibadilika zikawa bonge la nyoka.
Ehe.
Umeona? Baadaye watu waliokuwa pale walitawanyika na nini, lakini baadaye kuna sauti ilinijia kwamba mimi nimekimbia lakini siwezi kuwakimbia, bora niingie makubaliano nao.
Okay.
Anauliza, nani ambaye alikuwa anakuambia hivyo? Nikamwambia hii ni sauti tu ndio ni mimi ilikuwa inakuja ndani ya masikio inasema hivyo, lakini mtu mwenyewe alikuwa haonekani.
Mm. Okay.
Basi kanambia ngoja bibi aje, maana pale alikuwa anaishi na bibi yake na baba yake mdogo.
Mm. Eh. Mhm.
Akanambia ngoja bibi aje tumueleze hii tatizo tuone tunafanyeje, maana mimi mwenyewe siwezi nikakupa msaada wote, ngoja bibi aje tumueleze.
Eh. Eh.
Basi tukakaa hapo mishale ya saa 7 saa 8 hivi bibi yake akawa amekuja.
Mm.
Basi mimi nikawa nimemueleza mkanda mzima jinsi hivyo na nilia. Baada ya kumueleza furu mkanda, sasa akaniambia pole mjukuu wangu na hayo, lakini hayo ni matatizo tu ya mpito.
Mm. Mm.
Umeona, ila twende, kuna mtu yupo pale, kuna mtaalamu yuko pale, niende nikupeleke uone kama ataweza kukusaidia na tatizo lako hilo.
Mm. Mm. Mm.
Maana wewe unaonekana kuna mtu anakufatafata, kuna kitu anahitaji kwako na wewe naye naona hautaki.
Okay.
Sasa tukafuatilie tuone ni shida gani.
Mm.
Basi kaenda kwa huyo mtaalamu kweli, mtaalamu yule alikuwa ni Wanyanga wa vibuyu.
Okay.
Akapiga piga vibuyu pale, akagonga gonga vibuyu pale, baadaye Na mizimu yake akawa amepanda pale, akaanza kuongea pale, oh kijana wangu pole, sasa akanipa pole sana pale.
Mm.
Naona safari yako bado ni ngumu sana na una mapambano makali sana, ila shukuru
Mm.
Mungu bado nafasi unayo ya kujipambania.
Eh.
Umeona?
Mm.
Basi ananiambia sasa kwa hapo mzee inakueje?
Mm.
Ananiambia hapa kuna namna toko ifanya. Yaani wewe kuna kivuli umevishwa cha kichawi.
Okay. Eh. Okay.
Sasa kile kivuli ndio ucho anatembea. Kwa hiyo popote pale utakapoenda, umeona?
Mm. Yeah.
Lazima utafanyeje? Lazima watakuona tu pale ulipo.
Sawa.
Umeona? Lakini wewe hapo ulipo mizimu yako ni mikali bado, ndio maana unaona unazidi kupambana nao na unawahi kumuelewa mbaya wako kwa haraka.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Kuna namna sisi tutakao tufanyeje? Tukufanyie ili wewe ukae sawa, usiendelee kuhangaika wala nini.
Mm.
Semaje? Kwa hiyo kuna namna gani ya kunisaidia?
Okay, okay.
Akasema sasa hichi kivuli kukitoa, na hawa watu wamejipanga sana, japo mwilini naona huko vizuri, lakini hawa watu wamejipanga.
Mm. Sana. Mm. Mm.
Umeona? Basi kaendelea pale mzee akaendelea kugonga nyanga zake kawaida, akazigonga gonga pale na nini.
Yes.
Basi baadaye akaambia kuna kitu nataka nikupatie utaweza kufaulu.
Mm. Uh-huh.
Basi akanambia unaona ule mto ambao ulitoa ule mzigo na kumpelekea yule mama na ukakutana na yale matatizo.
Yeah. Yeah.
Sasa hilo shughuli natakiwa ukaifanye kwenye ule mto, na hiyo shughuli natakiwa ukaifanye usiku ili kutoa hicho kivuli cha kichawi.
Uh-huh. Yeah. Okay, okay.
Basi sasa akasema basi hamna shida.
Mm.
Akasema basi kuna vitu natakiwa ufanyiwe, natakiwa tukate kucha za kulia na kushoto, miguuni, za mikono na miguu.
Yeah. Mhm. Yeah.
Alafu pia natakiwa tukunyoe nywele kiasi.
Mm.
Alafu pia tukunyoe na nywele za chini. Umeona?
Mganga huyo.
Basi bana, nikakubali, sikuwa na namna wala nini, kwa sababu nataka kujikomboa kutoka kwenye matatizo.
Mm. Yeah.
Mimi sikuwa na ubishani wowote ule.
Mhm.
Basi akawa naingia tena pale, ukawa sema natakiwa uchukue na kivuli chako. Umeona? Baadaye ilivyokuwa ipo ilitokea jua, maana ilikuwa kwenye mishale kama ya saa tatu hivi.
Mm.
Baadaye nikaenda juani pale ambapo natakiwa tuchukue kivuli cha yani mchanga, kivuli cha mikono pamoja na miguu na kichwa.
Mm. Eh.
Basi kafika pale akaniambia fanya hivi kwenye kivuli kile.
Okay.
Nilikuwa nimefanya pale, akawa amechukua mchanga wa kiganja na huko akawa amechukua na hapa akawa amechukua na cha kichwa akawa amechukua fresh.
Mm. Mm.
Akavikusanya pale, akachanganya ile na dawa lile, akachanganya pale, akafunga. Alipofunga akasema sasa hii kazi ni ya jioni, jioni mtakuja mrudi.
Yeah. Okay.
Basi akasema sawa sawa. Basi tukaondoka. Tukaondoka tukaenda kasikilizia pale. Tulitoka pale kwa mtaalamu kama kwenye saa 6 saa 7 hivi mchana.
Mm. Mm.
Basi tukaanza kusikilizia mpaka mishale ya saa 12. Ilipofika saa 12 maana yule mtaalamu atuambia saa 1 tuwe tumefika pale.
Mm. Okay.
Basi saa 1 tukaondoka kweli, tukaenda na yule dogo na yule bibi, tukaenda mpaka kwa yule mtaalamu.
Mm.
Tukafika pale mtaalamu akanikalisha chini, akanipiga kwanza dawa, akanipa maji, nikaenda akanipa maji ya dawa, nikaenda nikaoga.
Mm.
Baadaye akaja akarudi akanichanja dawa, akaniambia sasa kuna kazi moja, hii kazi natakiwa ukaifanye mtoni.
Mm. Okay.
Tuifanye mtoni, yani inatakiwa kazi uanze kuifanya saa 7 kamili. Yaani inapofika saa 7 tu kamili utaanza kuifanya hiyo kazi.
Mtoni. Eh.
Kaambia ni kazi gani?
Ehe.
Akaniambia wewe tulia tu. So akaingia akachanganya changanya mafaili yake, akachanganya changanya, akachanganya changanya na rangi yake.
Mm.
Baadaye mishale ilikuwa inasogea, mishale ilikuwa inaenda.
Inasogea. Mm.
Baadaye mara saa 3, saa 3 mara saa 4. Kufika kwenye saa 4 pale nini, nikakabidhiwa samaki mtoni pale kidogo, kulikuwa ni changamoto kufika, labda unaweza kutembea masaa 2 au 3 au 2.5.
Eh. Eh.
Nikawa nimefika pale. Basi nikawa nimekabidhiwa, tukawa tumeondoka na yule dogo. Yule bibi yeye Aliondoka mapema baada ya mzee kumaliza ile shughuli yake na nini.
Eh.
Yeye aliondoka, tukawa tumebaki ni wewe dogo. Basi ilipofika kwenye saa 4 hapo tukaondoka.
Eh.
Tukaanza safari na huyo dogo. Kwa tunaenda. Kapewa dawa. Mzee kabla hajaondoka akanipatia dawa.
Mlipewa? Okay.
Umeona?
Mm.
Akanipatia kile kimfuko alichokuwa amefunga ule mchanga na kucha na nani ile alikuwa amechanganya, akanipatia akaniambia hii inatakiwa uvuke mto.
Mm. Eh.
Inatakiwa uvuke mto uende, uvuke mto uende, utakutana na mto wa pili.
Mm.
Utaenda kile huu mto wa kwanza wenyewe maji yake ni kama waga yametulia.
Okay.
Lakini anatembea kwa chini, anatembea taratibu sana.
Mm.
Kwa hiyo natakiwa nivuke mto niende nikairushe ile dawa kwenye mto wa mbele wenyewe ni kimto tu fulani, lakini maji yake yanashuka kwa kasi.
Yeah. Ah, kwa kasi.
Nashuka kwa kasi ni tofauti na huu wa mwanzoni huko.
Okay.
Basi nasema sawa.
Mm.
Kabla hajaondoka akaniita akaniambia sasa sikiliza. Una silaha yoyote hapo? Nikamwambia sina.
Mm.
Hauna silaha yoyote ile? Nikamwambia mimi sina.
Mm.
Akaniambia basi hichi hapa kisu, nakupatia hichi hapa kisu.
Okay.
Hichi kitakuwa ni silaha yako. Maana usiku waga una mambo mengi. Unaweza kukutana hata na wanyama hatari ukashindwa hata kujiokoa. Sasa wewe nenda. Basi nikapewa kile kisu nikaondoka. Kwa hiyo ile dawa nikairusha nikaitupa mto wa pili.
Eh.
Na yule dogo ilikuwa atakiwa yeye nivuke naye nipeleke mpaka kwenye mto wa pili.
Kwenye mto wa pili.
Yani tunavuka mto wa kwanza tuko fresh.
Mm.
Kwa tuvuke kwenye mto tuende kwenye mto wa pili.
Sawa.
Basi kufika pale kwenye ule mto kweli kuna baada ya kuna dawa tulipewa. Baada ya kufika kwenye mto kabla hatujavuka ule mto, inatakiwa ile dawa niipulize kona nne.
Mm. Kuna nne.
Kushoto, kulia, mbele na nyuma.
Okay.
Kona nne.
Nne. Mm.
Basi kwa niko pale kweli, kufika pale nikawa nimetulia pale nawaza sasa tukaongea yale maneno tuliko nimeambiwa na ule mzee.
Yeah. Mm.
Baada ya kumaliza kuongea yale maneno kwa hiyo tumepuliza.
Mm.
Basi tumepuliza kona zote nne.
Mm.
Basi nikavua zile nguo, nilikuwa na kaspoti ka mgongoni, nikaziweka zile nguo nikavuka.
Yeah. Okay.
Basi kuvuka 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 kuvuka, jamaa naye yuko kwa nyuma naye anakuja. Mimi ndo nilitangulia.
Yeah.
Kufika katikati ya mto babu, yani nilishtukia tu narushwa ghafla yani.
Mm. Okay.
Nilishtukia tu narushwa tu ghafla. Nini hichi tena? Kwenda kutamaki babu.
Mm.
Naona nyoka sio nyoka, yani majitu tu yani yeye anazunguka zunguka mara kucheki vizuri. Ule mzee ananiambia mwanangu wewe, jitahidi jitahidi ukimbie, mamba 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 mwanangu. Isee msela wangu umeisha mwanangu.
Okay.
See. Kweli wewe kucheki kutamaki hivi.
Mm.
Kweli mamba.
Mhm.
Sasa mamba afanyeje huyo? Sababu pale nilikuwa nimefika maji ya katikati, maji kama ya umu. Si unajua mamba uwezo wa kushika kwenye maji marefu hana.
Ah, okay.
Kwenye maji marefu hana.
Yeah.
Sasa mimi natakiwa sasa nivuke na nimeshafika kwenye maji marefu na yule mamba hapo wanazunguka zunguka na jaribu kurusha maji hivi wanazunguka zunguka pale. Sasa nafanya jinsi gani ya kuvuka sasa maji yale? Sasa napiga mahesabu.
Mm.
Mamba kwenye maji mafupi ataenda kunishika. Sasa hapa nafanyeje?
Yeah. Mm.
Sasa nikabaki pale. Sasa nikipiga mbizi, yaani nikisimama tu amepita na mimi. Yaani nikifika kwenye maji akiwa na uwezo wa kusimama tu pale kusimamia mkia amenishika.
Yeah. Okay.
Sasa nikawa pale napiga mahesabu hapa nafanyeje?
Mm.
Pale nikasema nirudi, lakini nikasema hamna, ngoja niende mbele. Mshikaji wangu ananipigia kelele, mwanangu rudi rudi rudi, ananiambia rudi. Sasa nitarudije huko napiga mahesabu?
Yeah.
Basi mimi nikakaza roho nikasema bana mimi naondoka.
Mm.
Mimi naenda kwa kufika mbele hivi.
Yeah.
Babu angani meno yako hapa.
Ah, kwenye mguu.
Kanigaragaza mlika nigaragaza. Kushtuka, mwanangu na lile beto bado. Yule mamba yuko hapa mwanangu, kabidi nianze kumgonga zile beto, yani gonga zile beto, gonga zile beto, gonga zile beto.
Mm.
Bado ameng'ang'ania.
Ameng'ang'ania.
Bado ameng'ang'ania. Mara kidogo mamba mwingine ametokea.
Mm.
Napiga kelele, mwanangu njoo nisaidie, huko napambana, mwanangu njoo nisaidie. Jamaa viona nimeshataifishwa na nini na kila kitu, yani nimesha kama vile zimenizia nguvu.
Yeah.
Jamaa akakimbia.
Ah, akakimbia.
Jamaa akakimbia, nikabaki mimi mwenyewe. Yule mamba akaishaning'ang'ania huu mguu hapa hivi, anao napangana, akishafanya kila namna, nimeshamchoma visu, ishamtoboa toboa kwenye mdomo, lakini wapi.
Mm.
Na hatimaye kidogo akaja akatokea mama mwingine, akatokea yule mwingine mwanangu.
Eh. Eh.
Sasa hapa nafanyaje hapa, kuna namna. Basi mamba akaja akanirukia mwanangu, kana nikazama kwenye maji, nilipozama nikazama na yule kuja kuibuka, nikaibuka na yule mwingine yule pale, nikapangana mwanangu, niko napiga kelele yani sasa, yani huku na meza maji.
Eh. Eh. Eh.
Kana nini hapa na pale.
Mm.
Yule mamba akaja, sijui aliishiwa nguvu, akaniachia.
Eh.
Akaanza kuelelea pale. Nilipoona mimi ameanza kuelelea pale na huyu mwingine bado yuko hapa bado ananili, nikaendelea kupambana yule mamba.
Eh. Okay.
Nikampiga visu yule mamba, nikampiga visu yule mamba, nikampiga visu yule mamba.
Mm.
Yule mamba akaja akazama chini.
Eh.
Umeona? Akawa amebaki yule mwingine anaelelea pale.
Juu.
Anaelelea pale juu.
Eh.
Basi nikawa majeraha pale, yani meno, yani damu zinatoka kinoma, nimejikongoja niko pale. Sina msaada wote, meno yani damu zimejaa, yani niko pale nalia, sasa fanyeje hapa?
Okay.
Nani wa kunipa msaada?
Mm.
Lakini nyingine naambia, wewe endelea na safari tu hivyo hivyo, jikongoje. Nyingine ananiambia, wewe rudi. Sasa niseme nikirudi navukaje tena huu mto na hii hali niko nayo?
Okay, okay. Eh.
Basi bana, nikapata yani maumivu makali sana, akanipelekea maumivu, nikapata maumivu makali sana pale, nikashindwa hata kutembea. Baadaye nikawa nimeishiwa nguvu, nikawa nimelala pale.
Eh.
Unaona, yani nikawa nimechoka, maana nilitoka damu nyingi sana.
Eh.
Nikawa niko pale pale nimechoka. Shalio sasa iko kwenye saa 7 hivi, nakimbia saa 8.
Okay.
Basi nimelala pale, baadaye nikaanza kusikia kama viungu fulani vinakuja, lakini maumivu yamo. Lakini nyingine akaniambia, wewe amka uendelee na safari, bado hujafika, usichokee hapo.
Eh. Mm. Okay.
Basi pale nikaamka hivyo hivyo nachechemea, kana nachechemea hivyo hivyo, nikatembea nachechemea, maumivu makali, yani nalia, nimesharowana baridi, mbu, yani nimesha aisee.
Eh.
Basi pale nikajikongoja mpaka nikaja nikafika upande wa pili.
Mm.
Nilipofika upande wa pili, basi nikaja nikatupa ile dawa.
Mm.
Nilipotupa ile dawa ikaenda. Basi ilipoenda ile dawa, nikaanza safari ya kujikongoja, narudi saa 9 hiyo sasa, nimechoka vibaya mno.
Okay, okay.
Nimechoka vibaya mno. Kufika pale nikakuta tena raia wamekuwa wameshaanza wametoka toka, wale wa asubuhi wa mapema.
Mm. Eh.
Wale wa kugoa wale wanaendaga usiku mapema tu wanakuja. Kwa hiyo saa 10 tu nakuta wako wameshafika pale.
Eh.
Kwa hiyo wameshaanza kusogea sogea.
Eh.
Nikafika pale jamaa akaja akanicheki, mwanangu vipi? Nikamwambia fresh. Sasa ni aje? Nikamwambia, mwanangu nimekutana na dharuba hapo hivi mwanangu, cheki yani mambo mwanangu alivyonigaragaza, yani nyama hizi yani zimeharibiwa haribiwa vibaya ovyo, yani mguu elewe. Nikamwambia mwanangu ulikuwa unaenda wapi? Nikamwambia, wewe acha tu ndugu yangu, ni story ndefu. Basi sawa, hebu kaa nikuvushe. Basi jamaa nikakaa, akanivusha, nikajikongoja, nikajikongoja, nikatembea mdogo mdogo, nikafika mpaka kwa yule mtaalamu saa 10.
Mm.
Kwa yule mtaalamu saa 10. Nifika pale ananilia, akaniambia, pole kijana, naona umepambana sana. Nikamwambia, mzee, kuna nini kilitokea?
Mm.
Mbona wakati mimi navuka pale nikutana na mamba, alafu yule niliyoenda naye yeye alikimbia, nikashindwa hata kupata na msaada, ilikuweje? Akaniambia, aisee, pole sana, ule mto wetu ndivyo ulivyo, unatakiwa unakuwa makini.
Mm.
Sometimes inakuwa kuna mamba zipo, kuna sometimes hazipo, sasa inategemeana na majira.
Eh.
Nikamwambia, baadaye akaniambia ingia kilingeni.
Eh.
Basi nikaingia zangu kilingeni.
Mhm.
Akachekecha pale, akachekecha pale, akachekecha pale, baadaye akaanza kucheka, mashetani yake ile mizimu yake imekuja, akaanza kucheka pale, akacheka sana pale.
Eh.
Akasema, mwanangu, umefanikiwa zoezi, mtihani wa kwanza umefanikiwa.
Eh.
Sasa mambo yako yanaelekea kuwa sawa, hutaweza kusumbuliwa tena na mtu yoyote.
Okay.
Ila bado kuna saini moja ambayo unatakiwa usaini
Eh. Sawa. Mhm.
ili uingie kwenye system ya kutokusumbuliwa na mtu yoyote yule, yoyote yule.
Okay. Ah, okay. Mm.
Basi kasemaje? Sasa hapo na saini nini?
Eh.
Akanambia wewe usiwaze, unataka kujua unasainia nini? Akasema usiwaze, ipo siku utajua tu.
Eh.
Basi yule mtaalamu akanipa dawa pale fulani, akaniambia haya, nenda kaogee ile dawa.
Eh.
Akachanganya ile dawa nini, nikaoga. Ni kile kitendo cha kujimwagia tu ile maji.
Mm.
Yaani nilijikuta mwili wangu tu narudi kawaida, sina kidonda hata hicho hata kimoja.
Kimoja. Ghafla tu.
Yaani ghafla tu yani. Akanipa troli pale akanipatia dawa nikaenda kuoga.
Aha. Mm.
Sasa kujimwagia tu, yani kujimwagia mwili mzima.
Mm.
Sasa nachukua ile doki sasa huu mguu nikawa sasa nataka nioshe, nazungusha kile kidonda. Kwa sababu naambia utakiosha kwa pembeni.
Yeah.
Utakuwa unaosha, hakikisha kisiguswe maji.
Yeah.
Basi. Sasa niko pale najimwagia nini pale kile kidonda mimi nakiangalia. Sasa ile maji nikaja nikajimwagia ghafla yote.
Ah, okay.
Nimejimwagia tu yote nikajikuta ni sina kidonda wala nini. Sasa kujicheki mguu uko vile vile, umerudi vile vile.
Okay. Mm.
Nikajiuliza haya maajabu gani haya tena?
Yeah.
Nimerudi kwenye hali yangu.
Yeah.
Kacheka sana akaniambia hiyo lazima ungerudi, wewe ulifikiri kama ilikuwa ni mamba.
Ehe.
Pale ulikuwa sio mamba, wewe una uwezo wa kupigana na mamba wawili ukawaweza, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Akiwezekana.
Yaani ulipokuwa unavuka ingekuwa ni kuchukuliwa ulipokuwa unaanza kuvuka tu. Yaani pale pale ulikuwa unafiatuliwa na ulikuwa unaenda mazima yani.
Mm. Usingeweza.
Usingeweza kusurvive kabisa. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni changamoto za kazi.
Okay.
Kwa hiyo ili uweze kukamilisha safari yako, hauwezi ukaikamilisha tu hivi kimandazi mandazi. Kwa hiyo lazima kuna mitihani ulipitia. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mmoja wa mtihani.
Aha.
Kwa hiyo na tulikupa huo mtihani kwa kupima.
Eh.
Tulikuangalia uwezo ulikuwa mzuri, lakini hatukujiaminisha tukaamua tukupime.
Eh.
Umeona? So unacheki mwenzako yeye alikimbia.
Eh.
Mwenzako alikimbia, lakini wewe uliweza kusurvive na ulivyovuka ulikuwa na majeraha na hukuweza kukata tamaa, japo kuna muda ulifika ukakata tamaa, sema tu ukapata ushawishi kwamba natakiwa uendelee na safari na ukaendelea na umeenda umerudi.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni changamoto tu za mitihani hapa na pale.
Eh.
Ndio sasa wewe nenda utaendelea kuwa fresh tu maisha yako, hautakosumbuliwa, ila nakupatia muda.
Ndio.
Nenda baadaye ndani kama wiki 2 au 3 au mwezi mzima.
Eh. Eh.
Kuna kitu utarudi nije nikwambie.
Okay.
Basi nikarudi mtaani kama kawaida, nikaendelea maisha yangu mtaani, tunakimbiza kama kawaida, nilikuwa nafuata zile samaki mauzauza tena ya kuwepo wala nini.
Eh.
Basi siku moja nimelala, huyu jamaa akaniamsha usiku, akaniambia mwanangu, kuna disco liko sehemu, natakiwa twende disco.
Eh. Mm.
Nikamwambia twende disco usiku kucheki muda saa 6.
Saa 6.
Nikamwambia mwanangu, sasa huu muda mbona kama vile umeenda sana, huu muda ni aje?
Eh.
Inakuwa vipi? Ambia wewe twende, wala usiogope wala nini, wewe twende.
Eh. Mm.
Basi bana, tukaenda disco. Fika disco kwetu, tukacheza disco sana pale, tukaruka disco, ruka sana, ruka sana disco vumbi.
Mm.
Muda wa kurudi kwenye saa 9 hivi sasa ndo tunarudi sasa. Tunafika katikati hapo ya poli, maana kule kidogo kulikuwa na kipolipoli, nyumba ziko mbalimbali kidogo.
Eh. Eh.
Basi fika sehemu tukakuta moto unawaka.
Moto.
Tukakuta moto unawaka.
Okay.
Yule dogo akatuambia, mwanangu mauzauza haya, tubadilishe njia. Hapa hii njia hatuwezi kupita.
Eh.
Hao wazee wapo kule kwenye shughuli zao.
Okay.
Tuzunguke tupite sehemu nyingine.
Mm.
Tukapita sehemu nyingine.
Okay.
Tukazunguka ile njia tukaiacha.
Mm.
Kia sehemu nyingine. Pita sehemu nyingine tena.
Eh.
Tukakutana na mtu mmoja akatuambia, nyinyi ni wajanja sana, si ndio?
Eh.
Kwa nini mnazunguka zunguka ovyo ovyo? Kwa nini msingenyoka na ile njia? Akaambia, yule dogo akamuuliza, kwani wewe ni nani? Unataka, akasema unataka unijue te. Wewe kaa utulie, wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi siwezi kuongea na wewe, mimi naongea na bibi yako.
Okay.
Umeona? Mimi naongea na bibi yako sio wewe.
Mm. Eh.
Wewe kaa utulie kwanza, sijakuuliza maswali.
Eh.
Basi wewe jamaa kweli alikuwa amevaa kama design fulani hivi ya kanzu, lakini sio kanzu, yani jeusi jeusi fulani hivi.
Eh.
Alafu kajipiga kitambaa chekundu kichwani, alafu ana miwani.
Okay.
Umeona? Basi tujioji maswali pale nini, sisi tukasema si baada ya kuona yale mazingira tukaona tubadilishe tu njia tupite.
Mm.
Huyu alisema kwamba njia hatuwezi kupita, tubadilishe njia.
Eh.
Akasema basi sawa, endelee na safari,
Aha.
tutakutana kwa mara nyingine tena.
Eh.
Basi jamaa ndio akawa ameondoka, tukawa tumeendelea na safari, tumefika.
Mm. Mhm.
Basi sasa mimi nikawa nikikaa nikilala, mauzauza, yani mauzauza, yani sielewi, yani naona vitu vya ajabu ajabu.
Eh.
Yaani mara nikilala naota kama vile yani niko sehemu fulani hivi na watu yani wajabu ajabu ambao siwaelewi.
Eh.
Mama nimeuza wewe, mbona vipi? Siku silali yani, usiku silali, usingizi yani kwanza nachelewa kupata usingizi kinoma.
Mm.
Sasa siku yake mauzauza akaendelea, siku yake siku moja nikaamka asubuhi.
Yeah.
Nikamwambia mshikaji, aisee, haya mauzauza mbona yanazidi?
Ndio.
Kuna nini hapa? Tulitoka kwa yule mtaalamu siku kadhaa nilikuwa niko sawa, sikuona nanilii yoyote ile. Sikuona mauzauza yoyote, lakini baada ya siku zinazozidi kwenda, mbona mauzauza yanakuwa kibao, sielewi.
Mm.
Akaniambiaje huko? Kwani wewe yule mtaalamu alikwambiaje? Akaniambia kwamba nitarudi baada ya wiki 3.
Yeah.
Na utarudi baada ya wiki 3 eti. Basi sawa, vumilia tu. Utafika tu, utaenda utaonana naye. Basi bana, mimi nimefika zangu hapo kweli, siku zikajiongea, wiki 3 zile zilikuwa zimekata.
Mm.
Sasa nikawa nimepanga sasa, ilikuwa kama siku ya Jumanne hivi.
Mm.
Nikapanga Alhamisi niende kwa yule mtaalamu.
Eh.
Maana siku zilikuwa zimeshaisha.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kabla siku hazijafika niende, siku nimelala,
Mm.
akanitokea yule bibi. Yule bibi niliyokuwa naishi pale kwake.
Ah, okay, okay.
Akanitokea kwenye ndoto.
Mm. Yeah.
Ananiambiaje, mjukuu wangu, kwa kweli katika harakati zetu za kazi, kwa kweli umeonekana unatufaa kabisa, unatufaa sana katika kazi yetu.
Mm. Mm. Okay.
Inatakiwa uungane na kazi yetu na kuna cheo kikubwa sana inahitajika upewe. Hapo niko kwenye ndoto hapo naota.
Ah. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa mimi nilikuwa namuhoji bibi, ni cheo gani hicho ambacho mimi nataka kupewa? Akaniambia kuna cheo nataka kupewa. Umeona?
Mm.
Nikamwambiaje bibi, kwani wewe unafanya kazi gani? Kwa tunahojiana, kazi Unataka kuijua kazi Ni kazi utaijua tu kama unataka kuijua, lakini unahitajika sana.
Mm. Yeah.
Umeona? Unahitajika sana. Nikamwambiaje, nahitajika eti Basi sawa.
Mhm. Mm.
Nikamwambiaje, ngoja ngoja nitakupatia jibu baada ya siku 2 3.
Yeah.
Basi sawa, nilivyomwambia hivyo, yule bibi akawa amepotea. Alipopotea tu nikashtuka kutoka kwenye ndoto.
Mm. Okay.
Nikajua sasa hapa nimelala na dogo. Kwenda kuangalia dogo amelala, kasinzia kabisa na koroma.
Mm.
Sasa hapa nilikuwa naongea na nani?
Mhm.
Umeona, kavuta kumbukumbu, ndo sasa ile ndoto ikaja sasa. Ndo nikaanza kuitathmini sasa ile ndoto kwamba nilikuwa naongea na yule bibi.
Mm.
Kwamba katika harakati zake za kazi watu wake wananihitaji mimi niungane nao tufanye kazi moja.
Ah, okay. Mm.
Sasa nikajiuliza, huyu bibi anafanya kazi gani?
Mm.
Basi bana, sikutaka kumuuliza kesho yake asubuhi, sikutaka kumuuliza wala nini. Nikaamka, maisha yakawa yameendelea, Mission Town kawaida.
Yeah.
Usiku tena ukafika. Usiku tena ulipofika tena ndoto ikanitokea.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Ikanitokea tena ile ndoto tena nazungumza yale yale maneno kwamba mimi nahitajika sana.
Okay, okay.
Umeona? Muda wote nitahitaji, muda wote utakuja kuchukua kwa ajili ya maongezi zaidi.
Ndio.
Basi bana, nikawa pale nawaza sasa,
Mm.
hii kazi ninayotaka kupewa ni kazi ya design gani?
Mm.
Basi bana, niko pale. Kesho yake asubuhi nikasema hamna, huyu bibi lazima nimuulize.
Mm.
Sababu leo ni siku ya pili namuota kwamba kuna kazi nataka anipe, tuungane naye tufanye kazi, ni kazi gani?
Yeah.
Basi so nikataka kumuuliza nikasita.
Yeah.
Nilivyosita basi nikaondoka. Sikumuuliza, nikaenda zangu tu job. Nilipoenda job nikapitiliza, nikaenda mpaka kwa yule mtaalamu.
Yeah. Okay.
Nilipoenda kwa yule mtaalamu sikumkuta, wakaniambia kwamba ameenda shambani.
Yeah.
Aliondoka asubuhi sana, kwa hiyo hajarudi bado.
Okay.
Basi nikawa nimerudi kijiweni kuendeleza nanili mishemishe zangu.
Yeah.
Kwa nimekaa hapo nipiga doro. Siku hiyo kulikuwa kuna doro kweli, yani siku hiyo nimetoka na 3,000 tu kijiweni.
Mm.
Ni ambayo sio kawaida kabisa yani.
Okay.
Kaa sana pale kijiweni kama nimekosa hela basi. Jioni nikawa nimeingia.
Mm.
Kwa nimepanga sasa kesho yake asubuhi ni munde niende kwa mtaalamu asubuhi.
Eh.
Niende kwa mtaalamu huyo. Basi
Mm.
siku nimelala, namuona tena huyo bibi sasa yuko na kundi.
Eh.
Yuko na kundi la watu. Umeona? Yuko na kundi la watu. Sasa nikawa mimi nipo tu nakaa fikiria na waza. Kwa anakuja pale akawa ananiamsha. Wananiamsha, naona wanakuwa wananiita, wengine wana design mikia ya ng'ombe, wengine wana vibuyu, wengine wana mifuniko hii, ni kugonga gonga tu.
Eh.
Yaani wanapiga piga na vifimbo wanagonga gonga, wengine wananiamsha.
Eh.
Sasa mimi nikawa nakataa, yani wananiamsha mimi nakataa, yani niko kwenye ndoto hapo naota nakataa.
Eh.
Na yule mzee namuona mtaalamu yule yumo na yeye.
Eh, kwenye hao watu. Ehe.
Naye yupo, yeye amekaa, ila yeye alikuwa amekaa kwenye kitu tu ametulia, amevaa nguo zake za kazi kawaida, ila yeye ametulia, wale wengine ndo wananiita.
Eh. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Wananiita, mimi nakataa, nakataa, nakataa kwenye ndoto bado. Sasa ile kulazimishana nikaja nikashtuka kutoka usingizini.
Eh.
Jasho yani natoka jasho kinoma yani.
Mm.
Nikafikiria, si kuna nini hapa? Basi ilikuwa kama mishale ya saa 8 kasoro hivi, saa 9.
Mm.
Saa 8 hivi. Basi kaa pale nikawaza usingizi haukuja kabisa, yani sikulala.
Mm.
Basi saa 12 nikaamka. Amka asubuhi sikusalimia mtu yoyote wala nini, wala udogo sikumsalimia wala nini. Nikafika nikaamka, hata mswaki sikupiga, niliamka tu nikavaa nguo, nikavaa viatu, nikawasha na nili yangu pikipiki yangu mbele.
Yeah. Okay.
Nikaenda mpaka kwa yule mtaalamu asubuhi, nikamkuta ndo ana jembe anataka kutoka kwenda shambani.
Yeah.
Basi aliponiona pale akaweka jembe chini akawa amesimama hivi. Nikamwambia, mzee shikamoo. Akaniambia marahaba, habari, safi za huko, umelalaje? Nikamwambia salama, kwema kwema, karibu. Safi. Haya, vipi una shida? Nikamwambia kuna shida, zile siku zimeshafika. Sawa sawa sawa. Basi.
Yeah.